Wa bodaboda na mambo mengine mengi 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 ambayo tupo nayo. Nimemwalika mwanadada kuweza kupiga naye story hapa ndani na tuongee naye mambo mengi sana, na tayari yuko hapa ndani, anaitwa dada Agnes Sakwi, na ukitazama wakati ni saa 5 dakika 43. Wacha ni mkaribishe. Sogea karibu na kipaza, umekaa mbali sana. Sogeza kiti hapo nikupate vizuri sana kabisa. Yes. Wow, safi. Oh, habari ya kwako?
Salama.
Karibu sana kunako studio za Bomba FM Radio kunako Leo Afrika.
Amina.
Umekaa mbali, umekaa mbali. Mimi bado sikupati vizuri, tunataka nikupate vizuri kabisa. Bwana, habari utokako?
Salama.
Karibu sana Leo Afrika.
Amina.
Wasikilizaji wanatamani kufahamu, mimi nimewambia kwamba nina mgeni hapa Leo Afrika. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Naitwa Agnes Baraka Sakwi kutoka Mbarali.
Sogea karibu na kipaza. Unaitwa Agnes?
Naitwa Agnes Baraka Sakwi, nimetoka wilaya ya Mbarali.
Okay, dada Agnes, ninaona umetupia vazi fulani hivi la Kimasai.
Ndiyo.
Ai Masai?
Ndiyo.
Okay, misisi ngai.
Ndarasi.
Endarasi. Misisi ngai tena bwana.
Amen.
Karibu sana bwana.
Asante.
Nimefurahi msikilizaji, niko na dada Agnes Baraka Sakwi. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania, hususan jijini Mbeya, na ni kutoka wilayani Mbarali, na leo hii amezuru kunako Leo Afrika. Najisikia furaha sana, tunajisikia upako upako wa kitumishi. Agnes Sakwi ni mtumishi wa Mungu wewe, I mean.
Amen.
Pengine hongera kwanza kwa kazi ya Mungu ambayo unaifanya.
Amina.
Naam. Pengine katika yote tu ambayo umekuwa ukifanya Agnes Sakwi,
Ndio.
unaonaje kazi ya Mungu inakwendaje?
Kazi ya Mungu inahitaji moyo. Kuna wakati mgumu, kuna wakati Mungu anatenda. Kazi ya Mungu ni ngumu, lakini kuna wakati mwingine unaona Mungu anatenda. Na tunaendelea kusonga mbele kwa sababu ndio yeye ametuinua ili tuweze kumtumikia.
Okay.
Amen.
Mtu angeuliza swali kwamba kwa nini leo hii upo Leo Afrika Bomba FM?
Na nina furaha kubwa kuja sana Bomba FM kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele yangu ambayo inafanyika Jumapili ya tarehe 20.
Okay.
Ndiyo, ikifanyika Mbarali Chimala Madunguru.
Okay, Mbarali Chimala kule Madunguru.
Ndiyo.
Okay. Pengine msikilizaji anatamani kufahamu, umesema tu kazi kubwa iliyoko mbele yako ni kazi gani haswa?
Ni kazi ya uzinduzi kufungua album ya pili. Iendayo kwa jina Naomba Hatua.
Naomba Hatua.
Ndiyo.
Okay. Kazi hii Naomba Hatua. Of course wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndiyo.
Kwa nini ulifikiri kwamba uimbe Naomba Hatua na kuimba kitu kingine? Kwa mfano, wimbo wako wa kwanza kabisa katika albamu ya kwanza unaitwa
Mshukuruni Bwana.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, maana fadhili zake ni za milele.
Ndiyo. Amen.
Lakini ukaimba ukagusa mambo ya elimu, ingawa uliimba kwa Kimasai, lakini uligusa kuhamasisha kusoma kwa kabila la Kimasai na mambo mengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Pengine wewe, mimi nafahamu katika uimbaji wako ni jamii ya Masai, mpaka sasa umethubutu kushiriki nyimbo zako na waimbaji wengine au makabila mengine mbali na kabila lako, Agnes?
Ndiyo, nimejaribu kuimba na waimbaji wa Kimasai. Ni bado sijaimba na makabila mengine.
Maono yako ni yapi?
Maono yangu nitaimba kwa makabila yote.
Okay.
Ndiyo, nitaimba na makabila yote wakati Mungu akishaniinua nisimame vizuri.
Okay. Hebu tupe kidogo akapela ya Naomba Hatua.
Ndiyo.
Okay.
Umesema tukuite Bwana, utaitika, umetenda mengi makuu tusiyoyajua, adui ni wengi, peke yangu siwezi, itika Bwana wewe nisaidie.